Leo tumeamka na upande wa soka kidogo baada ya kutokea kwa taarifa za kushangaza aliyekuwa kocha wa Yanga kwa muda mfupi kabisa, kwa muda wake mchache alifanya vizuri na kuna mabaya pia amefanya. Sead Ramovic amebwaga manyanga kwenye klabu ya Yanga, na hiyo taarifa imetolewa jana kwenye peji ya Yanga kuwataarifu mashabiki wote wa mpira kwamba wameachana na kocha huyo. Lakini muda mfupi baada ya kocha Sead Ramovic kubwaga manyanga, Yanga wamemtangaza kocha wa Singida Black Stars Hamdi Miloud kuziba pengo lililoachwa na Mjerumani huyo. Taarifa iliyotolewa na Yanga imesema kuwa Ramovic ameondoka sambamba na msaidizi wake Mustafa Kodro. Uongozi wa klabu ya Young Africans umefikia makubaliano ya pande mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro. Sasa katika hatua hizo na hatua nyingine, klabu ya Young ikaamua kumtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Unajua Yanga wapo kwenye ligi kuu na ujue kabisa kwenye ushindani wa kutafuta nafasi ya kwanza, na sasa hivi wako nafasi ya pili ikiwa Simba wako kileleni. Kwa hiyo kocha ana majukumu ya kupambana haraka kusababisha timu ikakae vizuri. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao pia na mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi kuu ya mabingwa Afrika msimu wa 2015 2016 akiwa na USM Alger. Amefafanua taarifa hiyo ya Yanga. Miloud anajiunga na Yanga akiwa ameitumikia Singida Black Stars kwa siku 37 tu, huku akiwa hajawahi kuifundisha katika mechi hata moja ya mashindano. Hamdi amewahi kufika hatua ya fainali katika ligi ya mabingwa Afrika, robo fainali mara mbili ligi ya mabingwa Afrika na robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Vilevile kocha Hamdi ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika kwa kuzinoa klabu mbalimbali kwa mafanikio makubwa kama vile USM Alger, JS Kabylie za Alger, Al Salmia ya Kuwait, TP Mazembe ya Congo, Atletico Marcelo na AS Vitrolles za Ufaransa na Al Ettifaq FC ya Saudi Arabia. Ukubwa wa kocha huyu Hamdi na uzuri wake unaweza ukatazama CV yake. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wategemee makubwa kutoka kwa huyu kocha kwa kile ambacho kimeelezwa baada ya kuondoka kwa kocha wa Yanga. Basi huyu ndio kocha ambaye ameli place nafasi ya kocha wa Yanga na mategemeo ni makubwa kulingana na CV ambayo anayo huyu kocha. Amepambana na amefundisha baadhi ya timu kubwa sana kutokea hapa Afrika ambazo mpaka sasa hivi zinafanya vizuri, lakini kiwango ambacho pia alifikia kufundisha hizo timu kilikuwa ni kiwango kizuri pia. Kwa hiyo kupitia hiyo CV yake tunapata picha ya kile ambacho klabu ya Yanga na inatueleza. Lakini nadhani pia mpaka uongozi kufika nafasi ya kumtangaza kuwa kama kocha mpya, naamini kwamba wametazama vitu vingi kutoka kwa huyu kocha na kuamini kwamba kuna makubwa mengi wanaweza wakayapata kutokea kwa huyu kocha. Kumbuka Yanga wamepoteza kombe la klabu bingwa na kuwa walipoteza mechi mbili kipindi ambacho walipoteana. Sasa mategemeo ni makubwa kujipanga na msimu mwingine, yawezekana labda kuja kwa kocha huyu mpya wa Yanga, basi kila kitu kitakuwa sawa. Hamdi ni mmoja kati ya makocha wakubwa Afrika. CV yake inakueleza kile ambacho anategemea kwenda kukifanya kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa soka wategemee kitu kizuri na mabadiliko makubwa kutoka kwa klabu ya Yanga. Lakini Yanga naamini wana sababu kubwa ya kumchagua na wanaamini kupitia huyu kocha basi watavuka pale ambapo walikuwa hawajavuka.